Jehova Mungu, wewe unayo maneno ya uzima. Ndio maana watoto wako tumekimbilia mahali hapa pa kukuabudu Mungu. Tumesikia habari zako kwamba Bwana umewabariki wengi kupitia neno lako la uzima. Mfalme, kama ulivyowapa wana wa Israeli mana kule jangwani, ndivyo tumekuja tusikie neno lako liwe sehemu ya mkate kwenye maisha yetu. Mfalme, unapowabariki wengine, tubariki na sisi tuko mahali hapa. Umetubariki katika sifa zilizopita, umetubariki katika mambo mengi yaliyonenwa kwa utukufu wako mahali hapa. Na hii ni zamu ya neno lako Mungu. Lilinde neno yako, litume katikati yetu Mungu, lisikurudie bure, lakini lirudi na roho zetu. Tuko tayari kukuheshimu, tuko tayari kupokea unabii kupitia neno lako la uzima. Baba, unapowabariki wengine, tubariki na sisi tuko mahali hapa, katika jina la Yesu, amen. Omba tupate tukiwa tumesimama tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Tusome ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 26. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Tasoma ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 26. Nirudie tena, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 26. Katika utatu na watangulia kusoma neno la Mungu. Biblia inasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akisema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu, nao walikuwa pamoja naye, wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli. Wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani. Wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumekuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. Basi jemedari wa hekalu na hao wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili ya hayo, wakisema, limekuweje jambo hilo? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wanafundisha watu. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini safari hii sio kwa nguvu tena. Amen. Tukae. Watumishi wa Mungu, niseme kwa ufupi haya maneno niliyosoma sasa hivi hapa. Haya, hili neno la Mungu nililolisoma sasa hivi hapa linahusu habari za mitume.
Baada ya Yesu kuondoka duniani, kwanza kabla hajaondoka, alipokutana nao Galilaya, Biblia inasema akawavuvia nguvu. Lakini Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 16 inasema Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Tena Yesu akawaambia, kaeni Yerusalemu msiondoke mpaka mtakapovishwa uweza utokao juu. Baada ya hapo anzeni kuhubiri injili. Hawa mitume wametimiza hayo maagizo ya Yesu, wameanza kuhubiri. Biblia inasema kila walipokuwa wakihubiri walikuwa wakitaja jina la Yesu. Sikiliza niseme hivi, sikuelewa. Kumbe jina la Yesu ni commodity nzuri. Kumbe injili ni bidhaa adimu. Na nitangaze leo, sifa ya injili huwa haipendwi. Kitaka kujua sifa ya injili haipendwi. Hawa jamaa hawajakamatwa kwa kosa la ubakaji, hawajakamatwa kwa kosa la utapeli, hawajakamatwa. Yani walioiba majunia mawili ya karanga za mchungaji Daniel Mono hawakukamatwa, lakini waliosema habari za Yesu wakakamatwa. Utajua kiasi gani injili haipendwi. Sikiliza, wakakamatwa wa mitume, wakapelekwa gerezani. Biblia inasema wakati wa usiku, kosa lao wanamsema Yesu, lakini wakati wa usiku wakiwa wamekaa gerezani, Biblia inasema malaika wa Bwana akawatembelea. Najua nimeona vitu vingi sana. Mheshimiwa Mrema Lyatonga, Mrema hapo katikati alikuwa anatembelea gerezani. Unajua nifikiri Mrema amezeka. Mrema hajazeka. Ona watu walivyotolewa safari hivyo, walivyopata msamaha wengi kwa sababu ya kazi nzuri ya huyu mzee aliyoifanya. Nisikilize, wakati anatembelea magazeti yalikuwa yanaandika, ITV zilikuwa zinatangaza. Saa zingine nimeona viongozi wakubwa wa serikali wa nchi hii wanapotembelea magereza, habari zao zinatangazwa na ITV na ITV na TBC na Nipashe na Mzalendo na Uhuru na Nyakati, vinatangaza namna hii. Lakini malaika alienda kimya kimya, habari zake hazikutangazwa popote, lakini ona vimbwanga alivyovifanya gerezani. Akawaambia mitume, how are you? Wakasema we are fine. Lakini wengine wakasema we are not so fine, there is a problem, kuna tatizo. Malaika akawaambia kwa nini kuna tatizo? Wakasema kama unavyoona tulikuwa tunahubiri habari za Yesu, tumewekwa hapa, vibaka bado wako mitaani, walioiba majunia mawili ya maharage ya karanga za Mono bado wako mitaani. Unajua zinaninyongorota, zinanikera. Ndio maana mimi wiki sijala hata karanga, kumbe vibaka wameondoka nazo. Nisikilize. Wakasema wale waliofanya uhalifu wanakula raha, wanakula bata mitaani, lakini sisi tuliohubiri injili ndio tumefungwa hapa. Malaika akasema watu wa design ya nyie hawapaswi kufungwa. Leo nanyanyuka na nyie toka kifungo cha gereza Haruni. Sikilize. Akamwambia sasa sikiliza.
Mimi naitwa malaika. Waibrania nasema mimi ni roho atumwaye. Kisoma Waibrania inasema malaika ni roho atumwao. Akasema kwa mara ya kwanza leo mtaonja mwili ambao sio wa nyama na damu. Huu wa nyama na damu utavaa ule wa roho, alafu tutatoka. Hakuna afande magereza yoyote atakayewaona. Pigia malaika yule makofi. Pigia yule malaika makofi. Kinachonichanganya akili, ona ushahidi wa wale walioenda kuwachukua mitume. Ona wanavyojieleza, wala sio mimi Mwambeta najieleza. Ona waliotumwa wanavyojieleza. Wanasema gereza tumelikuta limefungwa salama, wala halijabomolewa, halina fingerprint zozote. Mafande wananielewa nikisema hivi, hakuna mahali limepasuliwa lile lango, wala Fatuma haijagonga ule mlango. Tumeukuta umefungwa na makufuli ya Sorex, lakini tuliowafuata hatujawakuta ndani. Wewe fikiria sasa hivi, funga milango yote, funga milango yote, hakuna atakayetoka. Lakini wale walitokaje kama milango ilikuwa imefungwa salama? Unafahamu Biblia sio kwamba yani kila kilichoandikwa kwenye Biblia chafaa kwa mafundisho. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo Biblia sio njinga inaposema wakaenda alafu wakatoa ushahidi kwamba tumekuta milango imefungwa salama. Manake siku zote wale mitume hawakuwa majambazi, hawakubomoa, walikuwa watifu, lakini malaika aliwavisha miili ya roho akachomoka nayo. Natamani asubuhi ya leo nikuombee mahali wachawi wamekutafuta, uvishwe mwili wa roho wala wasikuone tena kwa jina la Yesu. Wanadamu kama sisi wanavaga miili ya roho. Yaani huwa wanavaga miili ya roho. Kuto kuvaa kwako wewe mwili wa roho hakondoi kibali cha Mwambeta kuvaa. Ukitaka kujua malaika huwa wanadamu wanavaga miili ya roho. Biblia inasema kisha Simon, kisha Philip akawa anazungumza na Toashi wa Kushi. Wakafika, wakaelezana, wakasoma gombo la chuo, wakasoma chuo cha nabii, wakasoma kilikuwa nafikiri chuo cha nabii Isaya, wakasoma, wakasoma, wakasoma. Alipombatiza yule towashi wa Kush, unajua maana ya Kush, maana yake Afrika. Nisikilize. Na ni lazima waweko Waafrika wachache watakaowakilisha, watakaopiga parade ya kuijua Injili. Kwa nini hatukubaki nyuma sana? Towashi wa Kush alikuwa ni Mwafrika. Biblia inasema kisha Filipo akachukuliwa mpaka mji wa Azoto. Alirukaje? Alibebwaje? Huwa tunavaaga miili ya roho. Biblia saa zingine inatuambia hivi, sikiliza, pingeni tamaa zote za mwili, muzishinde tamaa zote za mwili. Tukizishinda tamaa zote za mwili, miili yetu inabadilika, inafaa kuto kuharibika wakati bado hatujapaa. Iko miili ya roho. Ukitaka kujua kwamba iko miili ya roho, Yesu, Mariam Magdalena anamwambia wao, wao rabo, mwalimu raboni wao. Akasema we, hapo hapo usiniguse. Alitoa sababu, akamwambia kwa nini nakwambia usiniguse? Maana mimi sijapaa bado, nimevaa mwili very special, very unique, hauna comparison. Mwili nilio nao sio wa kawaida. Nisikilize, nirudi kwa mitume, nirudi kwa mitume. Yule malaika akasema hayo, kijua aliwaamshaje? Si alikuta wamelala, alipiga mbavu zao. Haya, pokea mwili wa roho, pokea na wewe.
Wote 11. Haya, ngupande piga ngupande. Sasa hiyo gwaridero linapigwa na mwili wa roho, sio wanyama na damu tena. Ngusawa wakapiga ngusawa, sasa nifuate. Ulisikiliza walitokaje? Maana Biblia inasema milango ilikutwa imefungwa salama, na wale maafande askari magereza wameshika bunduki, shotgun machine, wanawalinda mitume, wamekaa bado gwaride. Saa nyingi mitume wameondoka. Na nikwambie design waliondokeje? Waliondoka kwa design ya kung'onga. So unabisho ulikuweko sasa. Mimi sipendagi kunidharau, unajua. Unajua unapobisha unaonyesha dharau. Mimi sijawahi kuja kwenye ofisi yako nikachanganya mafaili. Tuheshimiane. Hatungekuwa wewe, fikiria sasa. Fikiria hatungekuwa wewe, fikiria. Fikiria hatungekuwa wewe. Mi askari imeshika bunduki hivi na kulinda. Alafu na wewe unapiga mlegezo hivi mbele yao. Mbele yao. Unatoka na mili ya roho. Unajua ukifika mbali namna umeipa kama hatua 5 nyuma unafanya alafu unaendelea na safari namna hii. Unaendelea na safari namna. Sikiliza, umemheshimu shetani kwa kiwango cha ajabu. Umempa heshima shetani, wala sio heshima aliyostahili kupewa heshima shetani. Mng'onge shetani. Shetani shetani. Umeng'ang'ana na mume wangu shetani. Iko siku mume wangu amegoma kuokoka Jumatatu, amegoma na Jumanne, amegoma na Jumatano, lakini Ijumaa mume wangu atanena kwa lugha. Shetani shetani. Usilonielewa lipi? Fikiria wale wana jamaa wamevaa miili ya roho sasa, alafu wamechanja na malaika ndiye anaongoza parade. Design ya mwongozo wa parade ni ya mbinguni. Unafanyaje? Washukuru sikuwa mimi, ningesema please an angel, could you wait for a while? Nisubiri kidogo. Akaniambia unataka kufanya nini? Mwambie we bro, nisubiri. Hivi ni kweli tumewatoka hawa? Alafu ningefika mbele ningesema naomba niruhusu malaika niwang'onge. Unajua ningekuwa nazungumza na majeshi ya nchi hii, ningewaomba wawe waangalifu sana. Askari wamenichanganya sehemu kama tatu hivi. They are confusing me. Afandes. Mahali pengine wanaponichanganya sana, usikilize. Biblia inasema kwa design kama hii, Simoni Petro alikuwa amefungwa gerezani. Amefungwa mafande wawili. Biblia inasema alifungwa katikati ya mafande wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Nje wanne walikuwa wanalinda hapa wana bunduki. Wanne tena wanalinda hapa wana bunduki. Wanne tena wanalinda hapa wana bunduki. Wanne tena wanalinda hapa wana bunduki. Sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 imenibariki. Baada ya kufuatilia vitu vidogo vidogo kama wahubiri wa Injili kama Petro, inafuatilia.